Karibu Mnakaya TV.
Kama tunavyofahamu, siku ya jana klabu ya Simba iliweza kumsajili Abdallah Hamisi Riziki ambaye ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 24, pia mwenye futi 5.7, nafasi ni kiungo, ametoka Opala United. Sanjari na hapo, Abdallah Hamisi amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2 akiwa kama mchezaji huru. Abdallah Hamisi amewahi kuzitumikia timu za Muhoroni Youth FC, Sony Sugar, Bandari FC zote za nchini Kenya pamoja na Opala United ya nchini Botswana. Huyu ni Abdallah Hamisi Riziki, ambapo Mnakaya TV imeweza kukuletea ubora wake ndani ya uwanja na je, ataisaidia vipi Simba, ambapo imeweza kusogezea mahojiano yaliyofanyika muda sio mrefu, na mahojiano hayo yalikuwa kama ifuatavyo.
Klabu hiyo ya Bandari FC hapo Kenya. Akiwa hapo ndani ya timu hiyo ya Bandari, alikuwa ni mchezaji wa kariba ipi?
Niseme kwanza kabisa Hamisi Abdalla ni mtu ambaye alikuwa ni player ambaye alikuwa mzuri sana, lakini kwamba hakupata nafasi nyingi msimu uliokamilika wa FKFPL nchini Kenya, kwa maana kwamba timu ya Bandari ilikuwa na viungo wakati wengi sana ambao walikuwa chaguo la kwanza la kocha alikuwemo humo klabuni humo msimu jana, mzungumzie Twahir Muhidini, kwamba ukizungumzia viungo wakati wa klabu ya Bandari msimu uliokamilika ni kwamba kuna Dennis Magige, Boniface Omondi ambao walikuwa na sema uzoefu mkubwa kuliko Hamisi Abdalla, pia Faraji Ominde, Douglas Mokaya ambaye ametoroka na kuelekea kwenye klabu ya Shabana msimu huu, pamoja pia na kiungo mwingine ambaye ni James Kinyanjui. Kwa hiyo naona kwamba Bandari ilikuwa na viungo wakati watano ambao walikuwa na mzidi katika tajriba na katika pia kuanza michuano kumzungumzia Hamisi Abdalla, lakini kwamba pia manake amecheza mechi kadhaa msimu jana Hamisi Abdalla akiwa na Bandari, manake pia niseme kwamba ni mtu ambaye ana uzoefu wa kucheza katika nafasi mbalimbali. Zungumzia kuwa utility player, ni kwamba ana uwezo kuwa kama beki ama pia kuwa winga wa pembeni wa kushoto, maana kwamba katika michuano kadhaa ya kombe la shirikisho barani nchi Kenya FKF Cup msimu uliokamilika alitumika mara kadhaa katika michuano hiyo kama beki. Kwa hiyo unaona kwamba kidogo ana uzoefu mkubwa wa kucheza katika nafasi mbalimbali, achia mbali pia kucheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, pia ana uwezo wa kukaba na kuzuia mabeki wa nyuma watatu, kwa kwamba anaweza kurudi nyuma na kuwa beki watano wa timu. Kwa hiyo unakuwa pia na ule uzoefu mkubwa wa kutumia kama vile utility player. Pia sio kwamba ni mzuri katika mpira ya hewa, yani aerial balls, na pia ana miguso ama one touch nzuri sana katika 1-2 1-2. Kwa hiyo mtu ambaye pia ukimpa ama kwenye timu ambayo inacheza michuano ama mpira wa kasi, yani mpira wa chini pia mpira wa kasi, ana ule utulivu na ile kasi ya mchezo pia nayo ya kugonga mipira mito mikuto mingi ya kutoka nyuma kuelekea mbele.
Okay, na Unaiona Simba kwa sababu umeifuatilia pia kwenye michuano ya kimataifa, unamwona anaweza kuwa msaada kwa Simba?
Anaweza kuwasaidia Simba sasa.
Ndio, anaweza kuwa msaada kama nilivyosema kwamba ni utility player, ana uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali, achia mbali tu kuwa kiungo mkabaji, lakini pia ana uwezo wa kuwa beki na pia ana uwezo pia wa kucheza kama kiungo kati mshambulizi kwenye ubavu wa kushoto. Kwa hiyo kwamba kidogo hii itakuwa inampa kocha wa Simba tunasema ile squad depth, yani kuwa na kima kirefu cha wachezaji kwenye timu yake kuelekea michuano ya bara Afrika na pia katika ligi nyumbani na pia kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la Tanzania. Kwa kwamba kidogo atakuwa na ule pana wachezaji na pia anakuwa na bahari ndefu ya kutoa kikosi, kwa maana kwamba huyu akichoka anaweza ambaye anakuja kujaza nafasi hiyo na anajaza kwa asilimia kubwa. Na pia kidogo iwapo anakuwa anakosa beki mmoja ama kiungo mmoja ambaye kupitia jeraha ama kupitia kadi nyekundu au za njano, basi huenda akaja kwa asilimia kubwa na kujaza nafasi ile Hamisi Abdalla, kwa maana kwamba anampa kocha wingi wa kufikiria na pia anampa kocha pia bahari kubwa ya kuteua wachezaji kwenye timu yake msimu ujao.
Wachezaji ambao walikuwa wanamuweka bench na wachezaji ambao unawaona Simba, unamuona na nafasi Simba?
Ndio, ana nafasi Simba, maana kwamba ukizungumzia Bandari na Simba timu mbili tofauti kabisa, maana kwamba viwango vya timu na jinsi wanavyoonyesha timu hiyo kabisa kweli kabisa. Bandari kidogo ipo chini ya Simba kwa asilimia kubwa, lakini kama ukiangalia Simba jinsi ilivyo sasa hivi, naamini kwamba kocha mkuu wa Simba kwa sasa hivi anawazia kuunda timu mpya ambayo ni ya vijana wadogo, labda kufikiria labda timu ambayo itakuja kuteka anga kwa miaka kama 5 ijayo. Ukimwangalia Hamisi Abdalla ana miaka 24 peke yake, mtu ambaye kidogo ana uwezo wa kuja na kujenga timu ambayo itakuwa ni changa na yakuwa na mwendelezo mkubwa. Kwa hiyo sifikiri kama amesajiliwa kama mchezaji chaguo la kwanza klabuni Simba, lakini Naamini kwamba kocha amesajiliwa na kuelekea Simba kama backup player na pia KIUNGO ambaye anakuja kujenga timu ya siku zijazo, wala si timu ambayo ni ya sasa na kutoa matokeo ambayo ni ya sasa hivi.
Sawa. Sawa, asante sana, tukushukuru kutoka hapo Kenya Jason Sagini, na tumekupata vizuri ukimwelezea huyo Abdallah Hamisi, mchezaji ambaye alikuwa akipiga Bandari hapo.
Asante sana, nashukuru pia kwa muda wenu.
Haya.
Karibu Mnakaya TV.